Kwa hiyo Diana, tunaelekea wapi sasa? Maana umeniita tu kwenye gari, hata sielewi tunakoelekea ni wapi. Tunaelekea kwa kina Azam. Hii ni safari ya ghafla. Nataka nikaonane na Azam wangu. Nisipoonana na Azam basi nionane na mamake au na kakake Nshumile. Ikishindikana basi na shemeji yake Angel. Nataka nikaonane na familia yake au yeye mwenyewe. Niwaeleze dukuduku yangu yote na wala sio kingine. Nataka niongee yote yaliyomo moyoni mwangu. Lakini utaenda kuongea nao nini wakati Azam mwenyewe ameshaamua hataki kuongea na wewe, na wewe ndio chanzo. Utaambia nini sasa? Au unataka tukupeleke fujo pale? Au kuna kitu gani ulichokipanga wewe? Hebu naomba uniambie, usiende kuvuruga huko. Aziza, acha nikwambie tu, ninayoyapitia moyoni mwangu ni magumu sana. Nayepata mateso ni mimi wala sio mtu mwingine. Kwanza nachojiuliza mimi, nani alikuwa amenishika masikio nikawa namjibu vibaya Azamu wangu? Acha yaliyopita yapite, lakini kwa hili lililopo acha nilishughulikie. Huenda naweza nikaokoa, na lazima niokoe. Huyu ni Azamu wangu. Najua kwa sasa maisha yangu naweka hatarini, kwa sababu sitakuwa na mahusiano mazuri na mchungaji. Amenilea mimi, ninamheshimu kama babangu, lakini kwa sababu ya nguvu ya mapenzi sina namna. Nampenda sana Azam, lakini mimi siwezi kukubali. Siwezi kukubali Azam wangu achukuliwe na mtu. Najua kuna mjinga mmoja anataka kushika nafasi yangu, lakini hawezi hata siku moja. Nasema hivi, hawezi. Aziza, umekula nini leo? Sikuelewi, au umevuta shisha? Vyovyote itakavyokuwa, mimi nachojua ni Azam. Na yote nitakayekutana naye mbele yangu, nitakachomfanya ni Mungu ndo anayejua. Na kuna mjinga mmoja anamwaminisha maneno mabaya Azam wangu. Mimi nasema hivi, kanishikia tu nafasi yangu, kanishikia tu, lakini mwenyewe nikishafika atakaa pembeni. Nasema atakaa pembeni, nitakachomfanyia sitaki nisimlie. Najua kwa sasa namjaza ujinga Azam wangu. Ye nani? Ye nani? Nasema hivi, kanishikia tu nafasi. Kanishikia nafasi, na mwenye nafasi nipo njiani.
Mi nadhani ungewaacha tu kama walivyo. Unajua, ukimfuatilia sana mzazi unaweza ukajikuta mkajibishana vitu vibaya kuliko maelezo. Tafadhali mke wangu Queen, nikuombe tu, achana naye mama, mwache afanye mambo yake. Ye kama kaamua kwanza kutembea na magenge ya mabinti wadogo, haina haja ya kuhangaika naye. Uzuri mama ni mtu mzima, kwa hiyo anajua anachokifanya, lakini yafaa ujue tabia ni ngozi, huwezi kuibadili. Mwache mama afanye mambo yake. Kama siku akigundua kwamba anakosea, atajirudi, tutampokea. Lakini kwa sasa achana naye tafadhali, mke wangu. Ukimfuatilia sana utajikuta unamvunjia heshima, hata jamii itakushangaa, watajua wewe ndo mbaya, unamchukia mama yako, kumbe hapana. Tafadhali nakusihi, achana naye.
Sawa mume wangu, nimekuelewa, lakini mimi nilikuwa najaribu kugusia tu, maana mama anaweza akafanya ya kufanya huko, lakini tutakaohangaika ni sisi, tutakaobeba msalaba ni sisi, na wala sio mtu mwingine. Lakini kwa kuwa umeniambia wewe, mimi nitaachana nayo. Lakini wale watu wawili wakikutana, hakuna kitu kizuri hata kimoja wanachoweza kukifanya. Watu wanaweza kaona watu wazuri, lakini mambo wanayoyafikiria wenyewe sio mazuri kabisa. Yaani pale amekutana kopo na mfuniko, wewe unafikiria nini? Kuna kitu gani kitakachoendelea kizuri pale? Yaani mamangu ninavyomjua mimi na yule Ana nilivyoongea naye hapa karibuni, yanajua hakuna wanachokifanya kitu kizuri hata kimoja. Majanga atakao yazuku mama, tutakaohangaika ni sisi mume wangu. Lakini mimi nimekuelewa, nitaachana nayo hilo jambo.
Nashukuru sana mpenzi kwa kunielewa, na najivunia sana Queen mke wangu kwa kuwa msikivu kiasi hiki, na naona unavyonipandisha daraja kubwa sana ambalo sikufikiria kama siku moja ungenipa nafasi kama hii.
Namwomba Mwenyezi Mungu atujalie ndoa yetu iwe yenye upendo na tuepushe na vizingiti, uchawi na husuda za walimwengu. Nakupenda sana kipenzi, kiasi kwamba natamani tungekutana mapema, lakini ashukuriwe Mwenyezi Mungu kwa sababu mpaka sasa tuko pamoja kipenzi. Insha Allahu Taala, naamini tutafika mbali kwa kudura zake Mwenyezi Mungu aliyetukuka.
Mimi pia kipenzi, nakupenda sana. Nakupenda zaidi unavyofikiria wewe.
Mwanaidi, nani amekupea ruhusa kuingia kwa nyumba yangu? Mbona sikuwa na taarifa na wewe? Na uko najua nyumba hii kuko na bibi ndani yake. Vipi bibi yangu akikukuta, unaweza sema nini?
Ina maana Joe, mimi kuja kwenye nyumba yako hadi nikuombe ruhusa kweli? Mimi sina tumeshakuwa marafiki. Kwa hiyo kuja kukusalimia wewe hadi kweli nikupe taarifa Joe? Kwani Joe ukiniona mimi unahisi nini? Hakuna kitu chochote unachohisi kutoka kwangu Joe? Au unakuwa unahisi upo na nani? Naomba basi uniambie. Ukiwa na mimi unahisi upo na nani labda? Joe, niambie basi. Hauhisi chochote kuhusu mimi?
Sasa hizo umeanza kuleta siasa. Mimi nikikuangalia na kuona kama mwanamke unavyoonekana kwa kioo. Kwani ukijiangalia kwa kioo unajiona uko wa kiume ama?
Sasa ndo umeanza kuniambia mambo gani sasa hayo? Yaani jiangalie kwenye kioo halafu nijione wa kiume. Haya ndo maneno gani sasa hayo Joe?
Nisikize, isije kuwa ule msaada niliokupea mwanzo unataka kuwa tatizo kwangu. Yafaa nikukumbushe. Once tulivyokutana uliniambia uko na shida kwa njia, so na mimi nikakuwa nimekupea lifti nikakupeleka mpaka pale ulikuwa unaenda. Lakini second ilikuwa uliniambia wako wamekuja majambazi kwa boma yenu. Sasa kule kwa boma yenu ukapata shida ukakimbia ukaja kwangu, na nilikupea room yako nzuri ukalala na ukaamka. Lakini sasa naona nataka kuwa kama tabia mbaya, uweze kuja kwa nyumba yangu, mimi sipo, lakini uko najua niko naishi na watu. Hawa watu wanaweza kaanza peleka maneno kwa bibi yangu, ikaonekana kweli mimi niko na mahusiano na wewe, lakini mimi siko na hisia na wewe. Mimi nakuchukulia ni wa kiume kwangu, siko na hisia na wewe hata kidogo. Tafadhali Mwanaidi, toka kwa nyumba yangu. Nimesema toka kwa nyumba yangu, usije niletea matatizo ambayo sikuwahi kuyafikiria before. Na kweli watu wanaweza kasema kwamba mimi niko na tabia mbaya, ndio maana niko nimemfukuza mpenzi wangu, mke wangu niliyemuoa kihalali, lakini kumbe sio kweli. Nimemuondoa kwa matatizo yake binafsi, sijamuondoa kwa matatizo yangu ya kimwili. Naomba nipishe kwa boma yangu, naomba uende.
Ameingia naye chumbani. Mume wangu, hapo kuna usalama kweli? Hivi kweli kama hakuna kitu chochote kinachoendelea, anaweza akaingia naye chumbani tena kwa mke wake? Inawezekanaje hilo mume wangu? Mume wangu, wewe unasemaje kuhusu hili? Linawezekanaje? Mbona akaingia naye chumbani sasa kama hakuna mahusiano?
Mke wangu Mary, nisikilize. Huwezi jua. Wanasema watu kwamba usikitafsiri kitu kwa kukiona tu hivi hivi. Unaweza ukachukulia kwamba wako huko ndani wanafanya mambo yao, lakini sio kweli. Na unaweza ukajikuta unaongea vitu tofauti kabisa na tunavyofikiria sisi. Mimi nadhani kitu kibaya huwa ni kumwambia mtu kitu ambacho hajakifanya wala ukakishuhudia. Kuwaona mwanamke na mwanaume wanaingia ndani sio kigezo cha kwamba wanaenda kufanya zinaa, hapana. Inawezekana wana mazungumzo muhimu ambayo kuongea huku kwa watu haiwezekani. Lakini yafaa ujue tabia ya mtu, haijalishi kwamba kuna maeneo gani au yuko wapi. Lakini mimi naamini kwamba Mkenya ni mtu mwema sana, ni mtu mwelewa pia, na ni mwaminifu kwa mke wake. Sema mke wake tu Jessica ndo anazingua, lakini Mkenya nimeishi naye na mfahamu sana kuliko unavyofikiria wewe. Amini tu kwamba wako na maongezi ya kawaida. Usijenge dhana yako kwenye akili yako, utateseka bure.
Hapana, tena usiniambie hizo siasa zako kabisa.
Nyi wanaume mna tabia ya kufichana siri. Anachokifanya tunaweza kukifanya. Hivi unataka kuniambia hapa hakuna kitu chochote kinachoendelea? Hakuna chochote kinachoendelea kweli hapo mume wangu? Yaani mtu kaingia naye chumbani. Huyo Mwanaidi mara kwanza alikuja akaenda. Mara ya pili akalala mpaka asubuhi. Aya, leo kaja umeenda moja kwa moja chumbani. Unataka uniambie nini? Jamani, hata kama sisi ni vipofu. Hata kama jamani, tunaona kabisa live. Jamani, hata kama mtu haujui kusoma, si picha inaonekana pale, unaweza ukatafsiri tunavyojua wewe. Usiniambie kabisa mimi. Tena usiniambie kumbe hata wewe unaweza ukaita mwanamke chumbani kwangu ukasema tu ni vitu vizuri vinavyoendelea. Yaani nyinyi wanaume nyinyi. Basi tu nisiongee mengi mimi. Lakini jamani, sisi hatujawa vipofu jamani, tunaona kabisa.
Haya bwana, nisiwe msemaji sana.
Mwanaidi, mtu wako tayari niko naye ndani. Naomba unipe amri. Naua moja kwa moja au kuna maelekezo?
Safi, safi, safi sana kijana. Umemnasa mapema sana. Hakika leo umejua kunifurahisha. Yaani umemnasa mapema mpaka najisikia furaha mwenyewe. Sasa unachotakiwa kufanya wewe, cha kufanya ni kumpa mateso ya kutosha mpaka ajute kwa yale maneno yake alikuwa anayaongea. Usimfanye chochote kwanza. Mwache kwanza nikachukue oda kwa bosi wangu. Unajua na mimi na bosi eh? Bosi ndo ataamua yeye tumfanye nini, tumuue au tumtese au tufanye nini. Chochote kile atakachokisema bosi tutafanya, lakini acha nikachukue oda, bosi anasema nini kuhusu huyo mtu. Kwa naomba ukae naye, usimwachie, kaa naye, nitarudi kukupa jibu, wala tu usihofu. Kwanza umenifurahisha mno.
Kwa hiyo Teddy, mimi nilibahatika kukuona na nikajua kabisa kwamba unanifaa. Bahati nzuri nilivyowaambia wazazi wangu kwamba nahitaji kuoa, wao wenyewe wakanidirect kwako. Wakasema tunahisi huyu binti atakuwa ametulia sana na anaweza akakufaa. Nikastaajabu sana, kwa nini wazazi wamekuona? Kwa nini na mimi nimekuona pia? Nikajua hapa lazima kuna kitu. Lazima kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka baina yetu. Bila shaka Teddy, mimi nia yangu ni kukuoa na sio kitu kingine. Lazima ukweli ni useme, na nausema kabisa kutoka moyoni mwangu. Sijalazimishwa na mtu, ila ni hiari yangu kabisa. Nahitaji nikuoe Teddy. Ha, sasa mbona hukuniambia?
Tulia we Patrick, unajifanya mtoto mdogo, mwenye kaka hakosi shemeji. Wewe wasiwasi wako wa nini? Hata kama shemeji atachelewa, lakini shemeji atakuja tu. Atakuja tu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Hapa penyewe nimekuibia tu siri. Lakini nikwambie kitu, pilau iko inanukia kwa mbali. Kwa hiyo jiandae kukaa tu kwenye vikao, na wala sio kwa kingine. Yaani usijali, mambo yanaenda vizuri. Muda si mrefu mambo yatakuwa yote, yani itakuwa ni bonge la furaha nakwambia. Kwa hiyo naomba utulize mshono mume wangu. Mambo yanaenda vizuri. Na hii ni siri tu nimekuibia. Haikupaswa nikwambie mapema yote hii. Umesikia kipenzi eh?
Aya, nishakubali. Niko tayari kumpokea shemeji.
Mambo ndio hayo sasa. Si unaanza kuleta biti hapa zisizoeleweka. Unajua nyie makaka huwa mnasumbua sana. Dada akikaa sana nyumbani ni shida. Akiwa anafuatiwa fuatiwa na vijana hamtaki. Yaani nyinyi mnachotakaga ni nini tu jamani? Sasa leo kapata mwenza, acha aolewe. Naye ana maisha yake ya furaha kama tunavyoishi sisi. Wewe hutaki dadako ana furaha kama sisi? Hebu fikia sisi. Tunakula pamoja, tunalala pamoja, tunaamka pamoja, yaani kila kitu ni furaha tu. Kuacha naye akawa na maisha yake. Hata hivyo muda umeenda. Mwenyezi Mungu kaamua kumfungulia fungu lake. Acha mambo yawe kama yanavyotakiwa kuwa. Usiingilie kabisa. We kazi yako ni kusema tu naam, nimekubali. Haya ndio maswala.
Sawa Esther, mke wangu. Basi kwani mimi nimebisha? Mimi sijabisha hata kidogo. Isipokuwa ulivyoniambia, nikajua ndio zile dharau zinazoletagwa na watu wanaojiita mashemeji hao. Nashangaa mara anakuja nyumbani, mara hajachungulie, mara agonge mlango usiku.
Mimi nilijua ni hizo, lakini kwa utaratibu huo mimi sina neno kwa kweli. Na Datedi ni mtu mwelewa sana na anafahamu anachokifanya. Najua hawezi akaniangusha. Lakini mimi nawaombea tu mambo yao yakamilike vizuri. Niko tayari kumsupport kwa chochote kile dada yangu. Yaani nipo tayari kabisa, tena kwa moyo mmoja.
Yaani jembe wewe acha tu. Kuna watu washenzi dunia hii hawafai hata kuwepo. Hawafai kabisa hata kuwepo. Yaani mtu mshapanga dili lenu, ushajitupia pamba za kutosha, ushajiandaa, umenunua marashi ukajipuliza tena marashi ya gharama. Afu mtu anaanza kuleta habari nyepesi nyepesi, eti kuna mjinga mmoja tu, mjinga mmoja ndo anataka kukwamisha hizi habari. Yaani unaweza ukajiuliza kwamba ndio maana nchi yetu ya Tanzania haturuhusiwi kumiliki silaha. Maana unaweza ukajikuta umewapiga bastola watu wote umewaua. Maana unaona watu wanakukera tu, wanakukera tu, huwezi ukavumilia. Bora tu watokomeze kabisa yani. Amenikera huyo mtu, japo simfahamu, lakini amenikera sana sana tu yani.
Na amekukera kweli. Na mimi naona amekukera. Yaani mtu umejikubali hivyo, umejitupia kasuti ka mbunge, umefanya maandalizi yote, umeoga, umevaa kamiwani kako, alafu bado umeenda kununua marashi kwa ustadhi, tena marashi ya 5,000 ya kutumia siku moja tu. Hivi hizo gharama kweli? Hizo gharama unadhani ni ndogo? Nayo maandalizi. Ila ndo hivyo, lakini hamna namna, tutambaini tu, tutamtambua na hatutokubali. Atatufidia tu hizi gharama zetu, japo suti wametununulia wao, lakini watatufidia muda wetu. Wewe ngoja tu.
Kwa hiyo Diana, ulikuwa unataka mimi nikusaidieje? Maana mimi nashindwa hata kukuelewa. Nilikuja mwanzo nikakuimbia we, nikaimba we, nikatoa mashairi yangu yote ya kifuani, nikakupa mifano yote ya wapenda nao, lakini hata hukunielewa. Leo unakuja unaanza kulalamika eti nikusaidie. Nitakusaidiaje unadhani? Mimi mwenyewe naangalia tu kama unavyoangalia wewe. Kuna wakati mtu anaweza kaa ni ndugu yako, lakini hauna maamuzi ya 100% ya kumpangia namna ya kuishi. Lakini unaweza ukaangalia pia, yeye hana hatia, hana kosa lolote lile. Wewe ndio uliyeanzisha huu mchezo wa kutokupokea simu na kutokujibu meseji zake, nikakufuata na mimi pia, lakini hukujali. Sasa hapo tunafanyaje jamani? Mi nadhani labda uongee na muhusika tu yeye mwenyewe Azam.
Lakini shemeji, ni kweli unachokisema, lakini ningependa utambue kwamba kufanya kosa sio kosa, bali kurudia kosa. Nimegundua kosa langu. Kweli mimi ndio niliyokosea shemeji, wala hata sikatai. Unajua, Azamu alivyoamua kunichunia na mimi nimeumia sana. Nimegundua mimi siwezi bila Azamu. Ninampenda sana Azamu. Ninampenda sana shemeji yangu, acha tu nikwambie. Maneno haya inapasa ningemwambia yeye, lakini sijamkuta. Wewe unafikiri nitamwambia nani tofauti na wewe? Siwezi kumwambia mama, kwa sababu mama hata hawezi kunielewa, wala siwezi kumwambia mke wako Angel. Wote hao hawezi kunielewa. Lakini wewe, najua nikiongea na wewe utanifikishia hisia zangu kama zilivyo. Naomba unisaidie tena shemeji yangu, nakuomba sana, nakutegemea wewe. Mwambie Azamu, ninampenda sana mimi.
Ni kweli kabisa, ila Diana, kumbuka kwamba usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Nilikutahadharisha haya maneno, nikakwambia kuwa sio kila anayekuja kukuchekea kwako ni mwema. Wengine ni maibilisi tu, wengine wamepointi tu tuwela twako, wameona tu kwamba una pesa, una mali, basi wanataka kujiweka kwako. Nikakwambia wazi wazi, mdogo wangu Azam namfahamu, hanaga tamaa ya mali, hanaga mihemko. Kwa hiyo kama amekupenda, amekupenda kweli kwa hali yoyote ile. Basi mimi nitajaribu nimfikishie ujumbe, akikubali sawa, akikataa ni juu yenu. Mimi sina mamlaka ya kumlazimisha afanye unavyotaka wewe. Litakalobaki ni wewe na yeye sasa kumaliza tofauti zenu. Sawa, nimekuelewa.